Muhifadhi Allah nawe Allah atakuhifadhi. Yeyote ambaye kwamba anataka ahifadhiwe na Allah, sharti naye amuhifadhi Allah. Na Mwenyezi Mungu akikuhifadhi, fallahu khairun hafidha, Mwenyezi Mungu ni mzuri wa wenye kuhifadhi. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah nawe Allah atakuwa ni mwenye kuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka ay amamak, muhifadhi Allah utamkuta Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah, kwa sababu ni haki ya Allah, usimpelekee mwingine ama usipeleke kwingine. Idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada wa aina yote taka huo msaada kwa Allah. Na ndio maana kauli yako ndani ya swala unamweleza kila mara Mola wako, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu twakuabudu na wewe tu twakutaka msaada. Kisha Mtume akamweleza, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak. Najua ya kuwa hili litie akilini, hili lifahamu vyema. Lao ulimwengu wote utakusanyika, wanaume kwa wanawake, majini kwa binadamu, wadogo kwa wakubwa, lau watakusanyika kwa nia nzuri ya kukunufaisha wewe, basi hawawezi wakakunufaisha ila kwa lile lile alokuandikia Allah jalla jalaluhu. Wa in ijtamau ala an yadhurruka bishay'in, na lao ulimwengu wote utakusanyika kwa ajenda ya kukudhuru wewe na jambo lolote, lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka, katu hawawezi wakakudhuru illa kwa lile lile alokuandikia Allah. Qala jalla jalaluhu, wama tashauna illa an yasha Allah, anasema Mwenyezi Mungu, na wala hamtotaka mnayoyataka mpaka atake Allah. Qala jalla jalaluhu, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na wala hawawezi wakamdhuru yeyote yule illa kwa idhni ya Allah. Qala jalla jalaluhu, wa in yamsaska Allahu bidur, wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa, na Mwenyezi Mungu akikuletea madhara hakuna wa kuyaondosha hayo madhara ila ni yeye Allah jalla jalaluhu. Qala ta'ala, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Anasema Mwenyezi Mungu, ya Muhammad, waambie kabisa hayatotupata ila yale alotuandikia Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Mtume anamuhusia Ibn Abbas, kisha anamwambia haya nayokueleza, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, kalamu zimenyanyuliwa, kalamu zimenyanyuliwa na kurasa zishakauka. Haya ni mafunzo ambayo kwamba yanatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akimuhusia huyu kijana wa umma Ibn Abbas, kwa sababu shababuna al-yawm rijaluna fil ghaddi, vijana wetu wa leo kesho ndio tegemeo. In rabbainahum wa allamnahum, ikiwa tutawapa malezi na ikiwa tutawapa mafundisho hii dini. Wataratan ma'a Muadh, na kuna wakati Mtume anamwacha Ibn Abbas anamwelekea Muadh ibn Jabal faqihul umma. Mtume anamuhusia, anamuuliza akisema Muadh ibn Jabal, kuntu radifa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala, nilikuwa nyuma na Mtume alayhi salatu wassalam kwenye kipando, kama ilivyokuja katika hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim. Mtume akamuuliza Muadh, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibadi wa haqqu al-ibadi ala Allah? Ewe Muadh, je, unajua haki ya Allah kwa waja na haki ya waja kwa Allah? Muadh anamjibu Mtume, anamweleza Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye wanaojua. Ai, la adri, sijui ya Rasulullah. Mtume anamweleza Muadh, haqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki ya Allah, haki ya Allah, wala si favor, wala si favor anafanyiwa Allah, la, hii ni haki yake maadamu khalaqaka fasawaka faadalak, Alokuumba ni yeye Allah jalla jalaluhu. Wama bikum min ni'matin famin Allah, hamna neema yote ile inatokana naye Allah. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, mkihesabu neema za Allah hamwezi mkazihesabu. Hii ni haki ya Allah kuabudiwa, hii ni haki ya Allah kuabudiwa. Mtume anamjibu Muadh, anamwambia haqullahi ala alibadi, haki ya Allah kwa waja wake, an yaabuduhu, waja wamwabudu Mwenyezi Mungu, wala yushriku bihi shay'a, wala wasimshirikishe. Wa haqul ibadi ala Allah, na haki ya waja kwa Allah. Na haimaanishi tuliandamana barabarani tukafanya fujo tukapiga kelele twataka haki yetu kwa Allah. Hasha wakalla, hii ni kwa fadhila yake na rehma zake na ihsani yake Allah jalla jalalu. Haki yetu kwa Allah, haki yetu kwa Allah. Na sisi ni nani mpaka tuwe na haki yetu kwa Allah? Naam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, na haki yetu kwa Allah an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, yule atakayetoka duniani ilhali ni muwahid, yule ambaye kwamba atatoka duniani ilhali si mushrik, yule atakayetoka duniani ilhali anampwekesha Allah jalla jalaluh, basi Mwenyezi Mungu hatomwadhibu. Hii ni haki yake kwa Allah jalla jalaluh. Wataratan ma'a al-ghulam, kuna wakati Mtume anamwacha Muadh kama alivyomwacha Ibn Abbas, yuko na al-ghulam, na tumesema al-ghulam ni kijana ambaye kwamba hajabaligh, kama ilivyokuja katika Qur'ani, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina, na ule ukuta aliosimamisha Khidr akiwa na Nabii Musa, chini yake ulikuwa ni ukuta wa vijana wawili ambao kwamba hawajabaligh, mayatima katika ule mji, chini yake ilikuwa kuna hazina yao. Basi Mtume kuna wakati yuko na al-ghulam wanakula, huyu kijana hajui adabu ya kula, adabu al-akli. Mtume anashuhudia ulaji wake. Mtume anajua huyu kijana kesho mtegemeo wa umma. Mtume anamnasihi, Mtume anampa nasaha, anamkumbusha kwa njia nzuri sana. Anamweleza, ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Ya ghulam, ewe kijana, daima daima unapoanza kula anza kwa jina la Allah kwa kusema bismillah. Wa kul biyaminik, na kila unapokula kula kwa mkono wako wa kulia, usile kwa mkono wa kushoto. Si adabu ya Kiislamu, bali ni katika tabia za mashetani. Kisha akamuhusia kosa lake, akamwambia wakul mimma yalik, na daima kula chakula ambacho kwamba kimekuelekea, kula chakula ambacho kwamba kiko mbele yako, hasa hasa kikiwa ni chakula aina moja, kikiwa ni chakula aina moja. Ama vyakula vimetofautiana, wanavyoni wetu wamesema hapana makosa maadamu vyakula ni tofauti, lakini chakula kiwe ni kile kile unachokila, basi kula chakula ambacho kwamba kiko mbele yako. Hii ni mmojawapo katika malezi ya Kiislamu. Tizama ndugu Waislamu, namna Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akijitaabisha, akijisumbua kuelimisha hawa vijana wa Kiislamu na kuwapa malezi ya Kiislamu, kwa sababu kesho ndio tegemeo wa umma. Na Mtume hakusimamia kuelimisha na kuwapa malezi tosha, la, aliwasumbua katika field work ama katika utendaji kazi. Mtume aliwaleta katika tanfidh, katika yale ambayo kwamba amewasomesha. Mtume alikuwa akimpatia kila moja wadhifa, kullun lahu wadhifa, kila moja alikuwa anapata kazi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika hao hao vijana ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amewaelimisha akawapa malezi, basi akawaleta uwanjani katika utendaji kazi. Mtume anamweleza Muadh, ya Muadh, ruh ila al-Yaman, ewe Muadh, nenda zako Yaman. Muadh anatumwa awe ni mwenye kulingania Uislamu baada ya kuketi chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kupata mafundisho ya Kiislamu na kupata malezi ya Kiislamu. Mtume anamweka katika utendaji kazi. Wakati anatoka Muadh, Mtume anamshika bega lake, anamwambia ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, ewe Muadh, wallahi mimi nakupenda. Thumma usika, kisha nakuhusia ewe Muadh, alla tad'anna fi duburi kulli salatin an taqula Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Nakuhusia ewe kijana Muadh, Usiwache mwisho wa swala yako kusema maneno haya: Allahumma, ewe Bwana Mungu, aini ala dhikrika, niwezeshe nisaidie utajo wako, wa shukurika, na kushukuru, wa husni ibadatika, na kufanyia wema ibada zako ya Allah. Mtume anamtuma Muadh kwenda Yaman, anamweleza Muadh na kutuma wallahi kuelekea Yaman, lakini sidhani siku utakayorudi Madina kama mimi nitakuwa hai. Na naam, siku alioregea Muadh ibn Jabal katika mji wa Madina alikuwa tayari kesha kufa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Muadh anaingia katika mji wa Madina na huko anatokwa na machozi, anayakumbuka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamtuma Mus'ab ibn Umair, anamweleza taharrak ila almadina, ama wewe Mus'ab ibn Umair, shika njia nenda zako Madina. Ukipenda sema faawalu safirin yatahaddathu bismi lislami kharija Makka. Ukipenda sema kijana ama ambasada wa kwanza ambaye kwamba anazungumzia Uislamu nje ya mji aliozaliwa, mji wa Makka, alikuwa ni kijana ala wa huwa Mus'ab ibn Umair, naye ni huyu kijana Mus'ab ibn Umair. Wa awwalu da'iya yatakallamu bismi lislam kharija ardi kana shaban ala wa huwa Jaafar ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Na wa kwanza katika walinganizi wa Uislamu ambao kwamba ama ambaye kwamba anazungumzia Uislamu nje ya ardhi alozaliwa alikuwa ni kijana, naye ni Jaafar ibn Abi Talib. Sote twajua mateso ambayo kwamba maswahaba walipata mwanzo wa ulinganizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume akawatoa maswahaba kwenda zao Habash, Ethiopia. Basi alikuwa mzungumzaji wao, spokesman wao alikuwa ni kijana, naye ni Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Mtume anamwambia Ibn Mas'ud, ijlis lilqur'ani, ama wewe keti somesha watu Qur'ani. Bilal arihna biha, ewe Bilal kazi yako ni kuadhini, hebu tuite katika jambo la swala. Hivi ndio Mtume, ndugu Islam, alikuwa akitaamaliana na vijana. Bali mtashangaa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama anagura kutoka Maka kwenda Madina, wakati ule Mtume ni wanted hayyan au maita, Mtume anahitajika, anatakikana kwa Makuraish awe hai ama amekufa. Basi alomwacha juu ya kitanda chake ili Makureishi wakija wadhanie ni mtume, kumbe si mtume, alikuwa ni kijana, na sote twamjua ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko katika tandiko la mauti, dakika za kuhesabika, anaondoka duniani, anaondoka duniani. Kuna jeshi amelitoa lende kunusuru dini ya Allah jalla jalaluhu. Nani alompatia bendera ilo jeshi? Wala Usamata ibn Zaid qiyadat aljeish, alimpatia uongozi ama awe amir wa ilo jeshi huyu sahaba kijana anaoitwa Usama ibn Zaid. Wa jundu hadha aljeish Abu Bakr Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Khalid ibn Walid wa huwa man huwa wa Amr ibn As. Na chini ya ilo jeshi kuna Abu Bakar, chini ya ilo jeshi kuna Umar, chini ya ilo jeshi kuna Khalid, na sote twamjua nani Khalid. Khalid ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alimpatia laqab ama nickname saifun min suyufillah, panga katika panga za Allah juu ya mgongo wa ardhi. Lakini bendera akakabidhiwa kijana mdogo Usama ibn Zaid, wa huwa shabun alladhi lam yablugh al-20 min umri, wakati huo ni kijana ambaye kwamba hajafikisha miaka 20, miaka 17, 17 anaongoza jeshi. Na suala tawaulizana, hilo jeshi lilikuwa laelekea wapi? Ila Rum, ila Rum. Wakati huo jeshi lilikuwa linaelekea Rum. Kwa mfano wa sasa wa kufahamika, Sema ni kijana tumemchagua, ana umri wa miaka 17, tumemkabidhi bendera, yallah twende, tumetawakal kwa Allah. Twenda wapi? Twenda kupambana na Amerika kama superpower ilivyo sasa hivi chini ya Amerika. Wakati huo wenye Rome ndo walikuwa katika superpower. Ahibati fillah, hakadha yanbaghi an nataamala maa shabab. Enyi ndugu zangu, wazee wangu, hivi ndio inatakana tuwe karibu sana na hawa vijana, kwa sababu shababuna alyawm rijaluna fil ghaddi, vijana wetu wa leo kesho ndio tegemeo wa umma, kesho ndio tegemeo wa umma. Lakini kwa sharti in rabbainahum, ikiwa tutawapa malezi, wa alamnahum, na tukawaelimisha, basi bila shaka tutashuhudia matunda yao siku zinazokuja. Na tukiwazungumzia vijana waliotangulia, vijana wa kisahaba, hatutowamaliza kamwe, hatutowamaliza kamwe. Mwisho itakuwa ni kauli sote kuafikiana kwa maneno ya Allah, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Huo ni umma tayari ushapita, ushaenda na vitendo vyao na amali yao. Khalid hatorejea tena, Mus'ab ibn Umair hatorudi tena katika hii ardhi, Ibn Umar, Ibn Abbasin, wote hao hawatorudi tena katika hii ardhi. Ni umma tayari ushapita, wana amali yao na nyinyi mna amali yenu. Narejea kwenu enyi vijana wa kileo ambao kwamba mko chini ya bendera ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, na kuuliza na pia ninajiuliza, madha qaddamta lidinillah, lipi umetanguliza katika dini ya Allah? Mundu mata wa anta tusalli, miaka ngapi unaswali? Ma himmatuka fi hadha din, je, una hamu gani katika dini ya Allah jalla jalalu? Madha qaddamta lidinillah, umetanguliza nini katika dini ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu? Aturidu an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zad, wataka uwe pamoja na vijana wa kisahaba, wao wametoka na zawadi kemkem juu ya mgongo wa ardhi wakimkabili Allah, na wewe hauna lolote, kisha wataka uwe pamoja na wao siku ya Kiyama. Hasha wakalla, ni lazima ujifananishe na wao, huenda ukaingia chini ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na yeyote atakayejifananisha na watu hata kama yeye si miongoni mwao, basi yeye ni miongoni mwao kwa kule kujifananisha na wao. Madha qaddamta lidinillah, umetanguliza nini? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh, watu wenye sifa saba watafunikwa na kivuli cha arshi ya Allah siku ambayo kwamba hakuna kivuli ila kivuli cha arshi ya Allah. Miongoni mwao waliowataja washabun nashaa fi ibadati llah, na kijana ambaye kwamba aliinukia katika ibada za Allah jalla jalalu. Na miongoni mwa maswali utaulizwa siku ya Kiyama, utaulizwa wa an shababika fima ablaita, ujana alokujalia Allah, huo ujana wako vipi uliuharibu? Basi jua utakuwa ni mwenye kuulizwa kesho mbele ya Allah. Fawailun liman kana hudhud khairun minhu, ole wake, ole wake yule ambaye kwamba huyu ndege hudhud wakati wa Nabii Suleiman atakuwa ni bora kuliko wewe. Huyu ndege anaruka, anaenda mpaka Yaman, anaenda mpaka Yaman, anarudi na habari kwa Nabii Suleiman, anamwambia nimefika Yaman, nimekuta kuna mwanamke ambaye kwamba amefanywa kuwa ndo mtawala, ndiye mkubwa wao, na huyu mwanamke na watu wake wanasujudia jua mbali na Allah. Basi Nabii Suleiman akaandika barua akamkabidhi Hudhud, hebu peleka hii risala mpaka kule unakotoka. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Hii barua inatoka kwa Nabii Suleiman na inaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, msiwe juu yangu, msinijie ila mje ilhali nyinyi ni Waislamu. Hudhud anaregesha barua, akifika anaona wameketi chini, anaiangusha barua. Mwanamke anasoma hatima yake, Yeye pamoja na watu wake wanaingia katika dini ya Uislamu. Ikiwa huyu ndege Hudhud anatoa mchango wake kwa dini ya Allah, je, mimi na wewe, madha qaddamta lidinillah, umetanguliza lipi katika dini ya Allah jalla jalalu? Nasaha nitakuhusia ewe kijana, toa mchango wako kwa dini ya Allah, na wala si lazima uje usimame hapa useme amma baadi. La, Mtume angetaka kuwafanya maswahaba wote wawe ni wenye kusema amma baadi, basi angewafanya, lakini si wote. Si lazima uje useme amma baadi ndio utoe mchango wako. Hata wewe kijana ulioko ndani ya Facebook, ijalie Facebook ndio membari yako, ijalie Facebook ndio membari yako. Tangaza Uislamu kila siku, weka aya kila siku, weka hadithi, wakosoe wale ambao kwamba wanaonekana wanapotea katika Facebook na ni katika vijana wa Kiislamu. Wallahi utakuwa unatoa mchango wako kwa dini ya Allah, na uwezi jua ni nani pahala fulani inaweza kuwa sababu yake kuongoka ni wewe. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فإنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تسلط علينا بذنوبنا على من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم في غزة، وانصرهم في سوريا، وانصرهم في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن ولاهم. اللهم مزق جمعهم ودمر ديارهم وشتت شملهم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.